Jumapili itakuwa ni tarehe 24.
Yes. Amen.
Asubuhi tutakuwa na ibada ambayo itaisha saa 7.
Hapa hapa.
Ibada hiyo ya Jumapili ni moja tu
Hapa hapa.
ambayo inaambatana na ndoa,
Amen.
na ibada hiyo itakuwa ni ya uvumba na manemane,
Ay, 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 ay. Yes.
kwa sababu ndiyo tukio lililofanyika wakati Kristo alipozaliwa.
Amen. Amina.
Hawataki kuniitikia.
Amen.
Siku hiyo itakuwa ni ibada ya uvumba na manemane, na saa 7 watu wataruhusiwa kwenda manyumbani, na wale ambao wako tayari kwa ajili ya kukesha, sisi Kristo Masi yetu haitakuwa Jumatatu, itakuwa ni usiku wa kuamkia Jumatatu.
Amina. Yes. Amen. Aya.
Kwa hiyo watu wataruhusiwa, wataenda manyumbani kwao, na kama umekuja umejipanga utashinda hapa hapa.
Amen. Hey. Amen.
Alafu tena kuanzia saa 2 tunaanza mkesha.
Ehe. Ay, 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 ay.
Mkesha wote utakapofika saa 6 ya usiku, muda wa kumpokea Masihi, Kristo anayezaliwa halisi,
Amen. Ndio. Wa kweli.
sio Krismasi tree, sio Father Christmas, sio roho ya mpinga Kristo, sio makristo wa uongo wanaozaliwa ule usiku.
Hapana. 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 Ehe.
Tunampokea Kristo Yesu aliye sahihi.
Mwenyewe Amen.
Na usiku huo utakuwa ni usiku wa kuchovya mguu kwenye mafuta ya Kristo Mas,
Ndio. Amen. Hallelujah.
mafuta ya kutengwa kwa ajili ya ufalme mpya, utawala mpya uliokuja wa kimasihi kwenye maisha yako.
Amen. Ndio. Amen. Yes. Amina. Amen.
Ile sala unayosali, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje.
Yeah. Yes.
Sasa ufalme huo unakuja live saa 6 ya usiku.
Aya mubashara. Amen. Hallelujah.
Usiku utakuwa na maombi mazito sana kuhakikisha roho ya mpinga Kristo, manabii wa uongo wanaotabiri uongo juu ya hatima zetu, wanaojifanya wachungaji lakini kumbe ni matapeli, wanaharibu imani za watu, wanaharibu huduma za watu, wanaharibu karama za watu, wanaharibu hatima za watu, wanatapeli watu.
Amen. Yes. Amen. Wote. Wote. Amen. Hey. Ndio. Amen. Yes. Amina. Amen.
Hiyo siku tunaenda kuangusha wote,
Wote. Hallelujah.
na wale wanaokupinga hawatakuwa na nafasi, kwa sababu upako wa kimasihi unaotoka nao unakupa nguvu ambazo hakuna atakayelegeza kamba za viatu vyako.
Wote. Ay, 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 ay. Upako Ndio. Power. Amen.
Mwaka 2024 unaingia kwa kishindo, na safari ikianza ni safari ya mafanikio.
Amina. Amen. Ndio. Amen.
Kiatu wewe, kiatu Yesu, kwa sababu Emmanuel, Mungu pamoja nasi, amejoin kwenye nafasi yako, amejoin kwenye safari yako kwa ajili ya kuelekea hatima ya maisha yako.
Ndio. Aya. Hey. Ndio. Karibu, karibu. Karibu. Amen. Hallelujah.
Na usiku huo nitatoa zawadi maalum kwa kila mtu.
Amen. Hapo. Ai, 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 ai. We, ai, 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 ai. Hapana, hujaelewa, hujaelewa. Mpaka kule nje kwenye hema na wale wa kwenye redio na TV. Chapa, chapa, chapa. Yes!
Natoa zawadi maalum bure.
Oh, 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 kila mtu na ya kwake.
Yesu ameniamuru kufanya hivyo,
Amen. Oh.
na hiyo zawadi ndiyo itakaowasha moto kwenye maisha yako.
Yes. Zawadi ya mwisho wa mwaka. Yes. Yes.
Ninayo, Yesu amenipa maelekezo ya kutoa zawadi mwisho wa mwaka, usiku wa kuamkia tarehe 1 na Kristo Mas.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Aha. Ai, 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 ai.
Hii ya Kristo Mas ni babu kubwa hii.
We, ai, we, ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Utakuwepo, utakuwepo. Usipokuwepo nitakuchukulia. Yes.
Utamchukulia nani sasa?
Nabeba zote.
Hebu kanyaga chini, sema hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.